Na huenda pendekezo la ada ya nyumba za nafuu lilopendekezwa kwenye mswada tata wa fedha wa mwaka 2023 likabadilishwa huku kamati ya bunge kuhusu fedha inapoandaa mapendekezo yake kwa mswada huo.
Na mbali na marekebisho haya, mtazamaji, kamati hiyo inayokutana Naivasha pia imependekeza kuondolewa kwa baadhi ya ushuru kwenye mswada huo, kama Seth Olale anavyoarifu kutoka mjini Naivasha.
Ikiwa imesalia siku moja kabla ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuwasilishwa bungeni kwa somo la pili, kamati ya bunge la taifa kuhusu fedha iko kwenye harakati za mwisho kuandaa ripoti yake. Kulingana na undani wa kamati hiyo, kamati hiyo inapendekeza suala la mchango wa 3% kwa wafanyikazi na waajiriwa kwa mradi wa nyumba kuondolewa na badala yake kiwango hicho kushukishwa hadi 1.5% na kuchangiwa na wafanyikazi pekee wala sio waajiri kama ilivyopendekezwa kwenye mswada huo.
An amendment that has a huge financial implication, you must find a way of recouping that financial implication so that you're able now to fund a budget. Otherwise, you're going to get to a crisis where we have approved a budget and we have not provided the resources to it.
Wiki iliyopita, Rais William Ruto akizungumza kwenye kongamano la Umoja wa Kimataifa alisisitiza kwamba ni sharti mradi wa serikali wa ujenzi wa nyumba ung'oe nanga.
Our progress in affirming the fundamental right to decent housing is critical to the achievement of sustainable urbanization in terms of SDG number 11.
Aidha, kamati hiyo inapendekeza kuondolewa kikamilifu kwa ushuru kwenye uagizaji wa pembejeo za kilimo. Kamati hiyo vilevile imependekeza kuondolewa kabisa kwa ushuru wa chanjo. Kamati hiyo imependekeza kuondolewa ushuru kwa magari na pikipiki zinazotumia stima. Hii leo kamati hiyo ya bunge ilikuwa ikiangazia uwezekano wa kushukisha kiwango cha ushuru wa petroli kutoka 16% kama ilivyo kwenye mswada wa fedha wa mwaka wa 2023. Inatarajiwa kwamba ripoti hiyo kutoka kwa kamati ya bunge la taifa kuhusu fedha itakuwa tayari kesho Jumatatu kabla ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 kuwasilishwa bungeni Jumanne. Seth Olale, Runinga ya Citizen.